Kundi la wapiganaji wa Maimai lasitisha mapigano nchini DRC. Je, unataka kujua ni kwa namna gani wamesitisha mapigano nchini humo? Basi ungana nasi Kaskazinimix, kituo chako pendwa kabisa. Lakini pia tunapatikana katika social media, Facebook, Twitter pamoja na Instagram kama Kaskazinimix. Wapiganaji wa kundi la Maimai nchini Kongo wameitikia wito uliotolewa na rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi wa kuweka silaha chini na kujiunga na jeshi la serikali au kurudi katika maisha yao ya kawaida. Mamia ya wapiganaji hao kutoka kundi la UPCL wamejikusanya katika mji mdogo wa Kalunguta tayari kwa kusalimisha silaha zao chini. Kulingana na meya wa mji wa Beni, Bwana Kawa Masumbuko Nyonyi aliyezungumza na BBC, hatua hiyo inatokana na wito wa rais wa taifa hilo Felix Tshisekedi wa kuwataka wapiganaji hao kuweka chini silaha mwezi wa Aprili mwaka huu. Kulingana na meya huyo, wito huo unatokana na mateso waliopitia wakazi wa mji huo na viunga vyake, mbali na mapigano ya kuimarisha jeshi la taifa hilo ili kuweza kukabiliana na wapiganaji wa ADF ambao wametajwa kuwa maadui wakubwa wa serikali ya taifa hilo. Tangu rais wa DRC Congo alipopita mji wa Beni, alitoa wito kwa wapiganaji wa Maimai kuweka chini silaha kutokana na mateso walioyapitia wakazi wa mji huo kufuatia uvamizi wa mara kwa mara wa wanamgambo wa ADF. Baadhi yao wamekubali wito huo, alisema. Hata hivyo, amesema kwamba ni kundi dogo la wapiganaji hao limekubali kuweka silaha chini ili kujumuishwa katika ujenzi wa taifa hilo ambalo baadhi ya maeneo yake yamekuwa yakikabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa kipindi cha muda mrefu, huku akitoa wito kwa makundi mengine katika mji wa Beni kuiga mfano huo. Bwana Kawa amesema kuwa baadhi ya wale waliokubali kuweka chini silaha watajumuishwa katika jeshi na huduma nyingine za kitaifa, huku wale wanaotaka kupelekwa nyumbani kwao wakihudumiwa na pia kusafirishwa hadi mwakwao. Kila mtu ataulizwa aina ya kazi anayotaka kufanya au kujifunza. Iwapo ni ujasusi atapelekwa huko, na kuna wale ambao watafunzwa kazi za mikono. Kama huduma za taifa, kuna njia nyingi ambazo wakati watachukuliwa wataingizwa ili waridhike.